Unatutishia na genge, unatutishia na kutembeza msusa, unatutishia kwamba ndo uji ibadani. Bwana asifiwe. Yaani Mungu akiona tu amekupa kabiashara kagenge, huji kwenye ibada za katikati, Mungu anajiuliza hivi, huyu nikianza kumbariki, nikimpa neema ya kwenda China, si ndio ataacha kuabudu kabisa? Kwa hiyo mwambie jirani yako, muda mwingine unajizibia mwenyewe baraka. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu, Biblia inasema Mungu huwa anazipima roho za wanadamu. Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi, kuna hila nyingi ndani ya moyo wa mwanadamu, bali shauri la Bwana ndio litakafanya nini? Takalosimama. Lile neno na hila nyingi, tafsiri yake nyingine kuna mipango mingi, tafsiri yake nyingine kuna malengo mengi kwenye moyo wa mwanadamu, lakini Biblia inasema bali shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Shauri la Bwana ni nini? Ni kusudi la Bwana. Kusudi la Bwana ni nini? Ni kile kitu ambacho Mungu amekusudia kwako. Kwa lugha nyingine, kusudi la Bwana ni kile ambacho Mungu anaona unastahili kukipata. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, Mungu akubariki kwa sababu unataka kubarikiwa, anakubariki kwa sababu unastahili kubarikiwa. Andikeni hicho kitu, kitakusaidia sana. Mimi nimeanza kufundisha hivyo. Usifikiri, usitegemee kwamba mtumishi, mbona nasubiri waze, ndio nimeanza hivyo. Mungu akubariki kwa sababu unataka Mungu akubariki kwa sababu unataka kubarikiwa, lakini anakubariki kwa sababu unastahili kubarikiwa. Bwana asifiwe. Mungu akishaona ustahili kubarikiwa, hata uombe masaa 24 unene kwa lugha, hakubariki ng'o. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ndio maana sio kila maombi ukiomba Mungu atakujibu. Maombi mengine unaomba afu Mungu akujibu. Bwana asifiwe. Yesu mwenyewe kuna maombi aliomba Mungu akumjibu. Bwana asifiwe. Kwani Yesu aliombaje? Si alisema ikiwezekana kikombe hiki kifanye nini? Mungu alimjibu akumjibu? Kwa hiyo kuna maombi unaweza ukaomba. Yesu aliomba hiyo neno afu mwenyewe akajishtukia akasema, hivi haya ni mapenzi ya Mungu kweli haya, mimi kikombe hiki niepuke? Akasema lakini si kwa mapenzi yako, bali mapenzi yako afanye nini? Timizo. Kwa sababu alijua kabisa kama ni mapenzi ya Mungu mimi kwenda msalabani, lazima nitaenda msalabani. Kwa maana yake ni kwamba Mungu kama anataka ufanikiwe kiuchumi, lakini pia ufanikiwe kiroho, uwe na uhakika hawezi kuruhusu ukafanikiwa kiuchumi halafu kiroho chako kikabaki chini. Kwa hiyo ili Mungu akufanikishe kiuchumi ni lazima ahakikishe ya kwamba mafanikio ya kiuchumi atakayokupa hayataondoa nafasi yake. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mungu akishaona mafanikio ya kiuchumi atakayokupa yataondoa nafasi yake kwenye maisha yako, hakubariki. Hata wewe unaamka saa 11 alfajiri kila siku na unalala saa 9 usiku, utaishia kupata 200 200. Biblia yako, usipobadilika kutoka kuwa Mkristo wa Jumapili kuwa Mkristo wa ibada zote, utaishia kupata bukubuku na 200 200. Mwambie, yaani tatizo wenu mnaoneana aibu. Mimi niwaambie kwenye maisha haya watumishi, si maisha ya kuoneana aibu. Mbona mimi sionee aibu? Hata kama wewe ni mzee wa kanisa, uwe sijui ni shemasi, sijui nani, mimi nakwambia ukweli. Kama usipobadilika kuwa Mkristo wa ibada zote, ukaishia tu kuwa Mkristo wa Jumapili mpaka Jumapili, utaishia kupata 200 200 na bukubuku. Bwana asifiwe. Haijalishi utajibidisha kiwango gani, Mungu hatakubariki ng'o. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua kabisa wewe akikupa fedha nyingi utamwacha. Sinawafahamu wale wa hii. Wengine wanasema watoto wa nani, wa mama mdogo. Wale matajiri wengi wapo kwenye ile dini. Unajua kwa nini matajiri wengi wapo kwenye ile dini? Kwa sababu wana heshima kwa Mungu wao. Hebu sema wana heshima kwa Mungu wao. Nilikuwa namsikiliza Mo Dewji anasema anapoamka anaamka saa 11 kila siku. Hasa swala si Mo kuamka saa 11 kila siku. Mo anasema kila siku anapoamka lazima afanye ibada. Anapoamka kila siku lazima afanye nini? Anamheshimu Mungu wake. Lakini wewe ukiamka wafanya nini? Ukiamka cha kwanza unafungulia redio. Bwana asifiwe. Mwingine akiamka cha kwanza anaanza kwenda, anaenda kwa majirani kusikiliza umbea. Shost, hebu nipe mpya. Bwana asifiwe.
Muulize jirani yako, wewe ukiamka cha kwanza unafanya nini? Amesemaje? Anashika simu kuangalia udaku, kuangalia wakina Mange Kimambi wameongea kitu gani leo, kuangalia sijui Samia amesema kitu gani. Mbia ni yako, una safari ndefu sana ya kufanikiwa mpendwa. Bwana asifiwe. Ambao tuko pamoja kwenye semina hii, kichwa cha semina yetu kinasemaje? Anyoshe mkono mmoja tuambie. Kichwa kikuu cha somo letu kinasemaje? Karibu mtumishi. Kichwa kikuu cha somo letu kinasemaje? Nyote watumishi tunafundisha hilo somo. Hilo somo sifundisha kipindi kile. Kichwa kikuu cha semina hii kinasemaje? Sikusema. Mbinu zitakazokusaidia kushinda vita dhidi ya nini? Hiyo mambo ya uelewa juu ya fedha nilifundishaga kipindi kile. Sasa hivi nafundisha mbinu zitakazokusaidia kushinda vita dhidi ya nini? Ya umaskini. Jina la Bwana libarikiwe. Na nikaanza kufundisha mbinu ya kwanza kabisa. Mbinu ya kwanza tulisema ni kufanya nini watumishi? Kuweka mitego mbalimbali ya fedha. Bwana asifiwe. Nikakwambia fedha haitafutwi, fedha inafanya nini?
Inategwa.
Inategwa. Tukataja mtego wa kwanza. Mtego wa kwanza tukasema ni nini? Kujitengenezea ujuzi. Yaani kuna watu ninao sura zao naziona na walikuwa kwenye semina, nauliza hawajibu. Sasa najiuliza sio walikuwa wanamsikiliza mwalimu au sio walikuwa wanafanya nini? Jamani, mtego wa kwanza tusema ni nini?
Jitengenezea ujuzi utakao
Unaohitajika kwenye jamii. Mfano wa ujuzi tukasema mfano gani wa ujuzi?
Ususi,
Kusuka, kingine
kushona cherehani,
shona cherehani, kuendesha bodaboda ni ujuzi, kuendesha garagara ni ujuzi, kunyoa, kuchezea kompyuta,
kunyoa,
Kufua nguo,
kuwa fundi mitambo kama mtumishi pale. Vyote hivyo ni nini watumishi?
Ujuzi.
Kufundisha kama mimi hivi ni ujuzi. Kufulia watu nguo, kupiga pasi. Kuna watu wanaingiza hela kwa sababu tu ya kufua nguo. Bwana asifiwe. Wewe unakaa unasema kazi hamna. Sina kazi. Kuna watu ni wavivu wa kufua. Kama mimi ni mmoja kati ya watu ni wavivu wa kufua. Nafikiri sio muda nakaribia kununua mashine ya kufua kwa sababu swala la kufua, nikifikiria kufua
Kwa nini asioe?
Ni changamoto sana. Kwa hiyo mtumishi anataka kusema kwa nini asioe? Hatuoi kwa sababu tumekuwa wavivu wa kufua. Tunaoa kwa sababu wakati sahihi wa kuoa umefika. Mwisho wa siku unaweza ukajikuta utaoa usigeli baada ya kuoa mke.
Ndio yenyewe hiyo.
Bwana asifiwe. Vijana mpo? Msioe mausigeli. Ukioa kabla ya wakati kwa sababu umechoka kupika, umechoka kula kwa mantilie, utaoa usigeli, hautaoa mke. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kufua ni ujuzi. Mimi kuna ndugu yangu mmoja alikuwa anaishi hivyo kwa kufua tu nguo za watu. Anapata hela. Bwana asifiwe. Njia ya pili tukasema nini? Mtego wa pili tukasema nini? Fanya biashara. Tukasema kuna aina mbili za biashara. Aina ya kwanza biashara ya kuuza huduma, aina ya pili biashara ya kuuza bidhaa. Mfano wa biashara za huduma, saluni ya kike na kiume. Nyingine kuendesha ganagana, kuendesha bodaboda, kuendesha bajaji, kukodisha hizi movie. Ingawa Mkristo utakushangaa ukianza kukodisha movie za ajabu ajabu. Okay. Mfano wa biashara za bidhaa ni zipi? Fungua duka, kuuza genge, kuuza msusa, kuuza lipstiki, kuuza wanja. Zote hizo ni aina nini? Kuuza rasta, kuuza vipodozi. Bwana asifiwe. Kuuza simu na vitu kama hivyo. Hiyo ni mtego wa pili. Watatu tukasema ni nini? Mfano wa vipaji,
Kushona viatu,
kucheza mpira, kushona viatu.
Kuimba, kuhubiri, kufundisha. Bwana asifiwe. Wangapi wanamfahamu Dr. Ipyana hapa? Yaani nyinyi hamfahamu Dr. Ipyana? Ina maana nyinyi mnasikizaga nyimbo gani? Mnasikizaga nyimbo za kina Diamond na kina Zuchu au? Yaani kama Dr. Ipyana humjui. Wangapi wanamfahamu Dr. Ipyana hapa? We mwinjilisti, unaona ile kanisa lako? Yaani hata Dr. Ipyana hamfahamu. Waulize wanasikizaga nyimbo gani wakiwa nyumbani. Bwana asifiwe. Hadi nye Praise hamfahamu Dr. Ipyana?
Sikiza Rose Muhando.
Bwana asifiwe. Dr. Ipyana kitaaluma ni nani? Ni daktari kama mimi tu. Lakini Dr. Ipyana leo hii ameacha udaktari na anaishi kwa sababu ya nini? Ya kuimba tu. Anaalikwa juzi juzi hapa, alialikwa Rwanda, akafanya huduma pamoja na mwanamuziki wa kidunia Sinach. Kwa hiyo anaishi kwa sababu ya nini? Kipaji tu, kuimba. Lakini kipaji ni mtego wa fedha. Lakini ili kipaji kiwe mtego wa fedha ni lazima hicho kipaji kifanye nini? Kinolewe. Amina watumishi. Sasa shida yetu sisi walokole tuna vipaji lakini hatuvinoi. Yaani unakuta mtu kweli ana kipaji cha kupika lakini akipika wali, yani wali unapikwa, yani ugali sio ugali, wali si wali. Yaani unakula wali unasema ah, hivi nimekula wali au nimekula vidini? Lakini mtu Mungu amemjalia kipaji cha kupika. Mwingine unakuta ana kipaji cha kuimba. Ana kipaji cha kuimba, Mungu amemjalia kipaji cha kuimba, lakini afanye mazoezi. Anakuja anza kuimba hapa. Wastahili sifa. Yaani tunashindwa tu kusema kwamba jamani, hebu muondoke tu tuendelee na ratiba zingine. Bwana asifiwe. Waimbaji, Bwana asifiwe. Kwa waimbaji mfanye mazoezi. Jibidishe, fanya mazoezi ya kutosha. Ukifanya mazoezi ya kutosha, kipaji chako kitafanya nini? Kitaonekana. Bwana asifiwe. Kipaji chako kitaonekana. Mimi nakumbuka kipindi hicho wakati naimba kibinafsi kibinafsi. Kuna siku moja niliendaga sehemu nikaimba. Fedha ambazo watu walikuja kunitunza wakati naimba, nienda kuzihesabu zilifika 140,000. Yaani ile tu naimba tu, sijasema eti wekeni chombo mnichangie. Ah. Kaa tu naimba tu hivi, naimba naimba naimba. Hivyo. Zilifika shilingi ngapi? 100,000 ngapi watumishi? Ni mtego sio mtego huo? Bwana asifiwe. Hivi leo hii nikija nikisema jamani, hebu nahitaji 140,000 hapa, mtanipa? Lakini nikitumia kipawa changu ambacho Mungu amenipa, nikiimba na nikiguswa, nyinyi wenyewe mtaleta hela. Situmii nguvu. Kwa hiyo kipaji ni mtego wa kupata nini? Kupata hela. Sasa sasa hivi sasa wewe unaanza kuimba ili watu wakupe hela. Hapo wasipokupa hela unaanza kununa. Hivyo vitu vinatokea automatic. Mwambie jirani yako vinatokea tu automatic. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kipaji chako usichukulie poa, usichukulie kitu cha kawaida. Huo ni mtego wa ngapi watumishi? Wangapi? Wanne. Tulisema ni nini? Uwekezaji. Tukataja aina ngapi za uwekezaji? Tutaja ngapi? Aina ya kwanza ya uwekezaji tukasema ni uwekezaji wa nini? Mali zisizo. Aina ya pili ya uwekezaji tukasema ni uwekezaji wa mali zinazo. Sasa wengine ambao Wakristo wa Jumapili hapo tumeshawaacha njia panda, hawajui hata mali zisizohamishika ni zipi. Na mimi sitaji ili niwatie wivu Jumatano waje. Uwekezaji wa tatu, aina ya tatu ya uwekezaji ni uwekezaji gani? Kiubia na zingine zingine. Tuwatie wivu wa Kristo wa Jumapili ili Jumatano waje na zingine zingine. Bwana asifiwe. Okay. Hiyo njia ngapi watumishi? Ya nne. Ya tano tukasema ni njia gani ya kutega fedha? Ajira. Tukasema kuna aina ngapi za ajira? Aina ya kwanza ajira zisizo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni njia za kusaidia kutega fedha na ambazo ziko kwenye mbinu ya kwanza. Sasa tunaenda kwenye mbinu ya pili ambayo itakusaidia kuweza kushinda vita dhidi ya umaskini. Jina la Bwana libarikiwe. Kama unanielewa mpe Yesu makofi na vigelegele vya kutosha.
Njia ya pili itakayokusaidia kuweza kushinda vita dhidi ya umaskini, tunasema tumia fedha kwa nidhamu ya hali ya juu sana. Tumia fedha kwa nidhamu ya hali ya juu sana. Kuna mambo muhimu ya kuyafahamu juu ya nidhamu ya fedha. Mambo muhimu ya kufahamu juu ya nidhamu ya fedha. Andika hicho kitu. Mambo muhimu ya kufahamu juu ya nidhamu ya fedha. Jambo la kwanza, usipoipangia fedha mahali pa kwenda, fedha yako itajipangia mahali pa kwenda. Andike hichi kitu, nafundisha hivyo. Jambo la kwanza la kulifahamu kuhusiana na nidhamu ya fedha kwamba tunasema usipoipangia fedha yako mahali pa kwenda, fedha yako itajipangia mahali pa kwenda. Jina la Bwana libarikiwe. Usipoipangia fedha yako mahali pa kwenda, fedha yako itajipangia mahali pa kwenda. Kuna watu wakuta anakwambia, yaani mimi hata sielewi, yaani nikipata hela tu hata zinapoelekea sielewi. Wengine wanaanza kusema inawezekana kuna chuma ulete na kuja kuchukua hela. Si issue ya chuma ulete. Wewe umeokoka, umesafishwa na damu ya Yesu. Unanena kwa lugha kabisa, alafu chuma ulete anapata nafasi gani ya kuja kuchukua hela zako? Bwana asifiwe. Shida kubwa ni kwamba hatuna nidhamu ya fedha, na ndio maana fedha zinaondoka na hatujui zinapoenda. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza tunasema usipoipangia fedha, fedha itafanya nini? Itajipangia yenyewe. Lakini nikikupa 100,000 saizi, usipoipangia bajeti hiyo 100,000 unataka kutumia kwenye nini? Unashangaa tu ghafla akili yako inaanza kukumbusha, yaani ujala jogoo siku nyingi. Akili yako inaanza kukufundisha, inaanza kukumbusha ujala kitimoto siku nyingi. Hebu nenda kapate hata kilo 2 za kitimoto. Bwana asifiwe. Pesa inajipangia mahali pa nini? Jambo la kwanza. Jambo la pili la kufahamu juu ya nidhamu ya fedha, tunasema kitakachokufanikisha kiuchumi sio kiwango cha fedha unachopata. Kitakachokufanikisha kiuchumi sio kiwango cha fedha unachokipata, ila ni kiwango chako cha nidhamu ya fedha juu ya fedha unayoipata. Kitakachokufanikisha kiuchumi sio kiwango cha fedha unachokipata, ila ni kiwango chako cha nidhamu ya fedha juu ya fedha unayoipata. Kitakachokufanikisha kiuchumi sio kiwango cha fedha unachokipata, ila ni kiwango cha nidhamu ya fedha juu ya fedha unayopata. Jina la Bwana libarikiwe. Ukienda kwa wafanyakazi wengi utakuja kugundua kuna mtu ambaye kwa mwezi anapata mshahara milioni 2. Lakini utakuta kuna mwingine kwa mwezi anapata mshahara 500,000. Lakini unakuta ukiangalia baada ya miaka 10 unaweza ukastaajabu ukakuta yule anayepata mshahara 500,000 akawa na mafanikio makubwa kuliko mtu ambaye anapata mshahara shilingi ngapi? Milioni 2. Waliokuwepo kwenye ibada za katikati niliwapa ushuhuda wa kijana mmoja ambaye yuko Njombe, ambaye alikuwa analipwa mshahara usiofika 200,000, ambaye leo hii huyo kijana ana uhakika wa kuingiza milioni 200 kila mwaka. Hebu sema milioni 200. Issue sio unapata shilingi ngapi. Issue ni kwamba hicho kidogo unachokipata unakitumiaje? Bwana asifiwe. Ndio maana wazungu wana msemo wao mmoja wanasema money is just the game of number. Kwamba fedha ni, yani fedha sio kitu kingine chochote. Fedha ni mchezo tu wa namba basi. Ukiweza kujua namna gani unaweza ukazalisha fedha ulizonazo, una uwezekano mkubwa wewe ukafanikiwa sana kiuchumi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Labda niwatolee mfano tu mmoja Muweze kuelewa. Sijatembea na hela kabisa, alafu nafundisha uchumi. Bwana asifiwe. Umeona hii 10,000? Nikiwa na nidhamu na hii 10,000 kila siku, nikiwa na uwezo wa kuzalisha 1,000 kwenye 10,000 kila siku, na nikiwa naweka ile 1,000 kwa wiki nitakuwa na shilingi ngapi? 7,000. Okay. Kwa wiki, kwa mwezi nitakuwa na shilingi ngapi? Elfu ngapi? 30,000. Ukichukua 7 mara 4 ni 28. 28 nikiongeza na ile 10,000 38,000. Ukizidisha mara 12 inakuwa shilingi ngapi? Unaona zinakuwa ni zinazidi kuongezeka, zinakuwa hela nyingi, si ndio hivyo? Lakini kila siku naweka shilingi ngapi? 1,000 tu. Lakini swala sio kuweka 1,000, swala ni nidhamu ya kutunza kile kidogo ulicho nacho. Bwana asifiwe. Nikakutolea mfano wa kijana mwingine ambaye yeye alimaliza chuo na akatafutiwa kazi na wazazi wake, akakataa kufanya kazi sababu alijua kazi haiwezi kumfanya awe tajiri, kwa sababu kuna matajiri wachache tu ambao walishafanikiwa kwa sababu ya kutegemea kazi. Bwana asifiwe. Uwezekano wa kufanikiwa kwa kutegemea ajira ni mdogo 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 tena. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kijana akaamua kujiajiri. Kijana nikakwambia akauza nini? Simu, akauza smartphone yake kwa shilingi ngapi? 40,000. Leo yule kijana anaendesha project za millions of money, anaendesha project za mamilioni ya fedha. Analima nyanya, anafuga kuku, anafuga nyuki, anafuga nguruwe, anafuga ng'ombe. Yaani sasa kama kuna kilimo cha horticulture yule kijana afanye. Vitu vyote hivyo anafanya vilianzia kwenye shilingi ngapi? 40,000. Wangapi washaipanda magari ya Superfeo hapa? Si mnafahamu lakini mabasi ya Superfeo. Nilikuwa namsikiliza Superfeo. Superfeo anasema wakati anaanza biashara alikuwa na mtaji usiozidi 30,000. Hebu sema mtaji usiozidi 30,000. Mtu ambaye saizi ana mabasi ya kutosha, mabasi nafikiri zaidi ya 10 ambayo anaenda. Ukienda Songea hakuna basi maarufu zaidi ya Superfeo. Ana maroli ya kutosha. Ana kiwanda cha kutengeneza unga. Alianza na mtaji usiopungua ngapi? Wewe tukikupa 30,000 unafikiria kula jogoo. Tukikupa 30,000 wewe unafikiria tu kula kitimoto. Alafu unasema ah, jamani hebu wapendwa mniombee. Yaani shetani huyo ameniandama. Ataendelea kukuandama sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo issue sio kiwango cha fedha unachokipata. Issue ni nidhamu ya fedha ulionayo juu ya kiwango cha fedha unafanya nini? Unachokipata. Hilo ni jambo la ngapi? La pili. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Usipotengeneza fedha, nasema jambo la tatu nasema hivi, usipoitengenezea fedha mazingira ya kubaki kwako, fedha itajitengenezea mazingira ya kuondoka kwako. Mithali 23 mstari wa 5. Tumia tusaidie kusoma hiyo Mithali 23 mstari wa 5. Tunasema hivi, usipoitengenezea fedha mazingira ya kubaki kwako, fedha itajitengenezea mazingira ya kuondoka kwako. Mithali 23 mstari wa 5, mtu mmoja atusaidie kusoma huo mstari. Mithali 23 mstari wa 5.
Na unasema
Ehe.
Mithali 23 mstari wa 5 unasema, Je, utavikazia macho vile ambavyo si kitu?
Ehe.
Maana bila shaka mali hujifanyia mabawa kama tai arukaye mbinguni.
Amen. Bwana asifiwe. Nasema je, utavikazia macho vitu ambavyo si kitu? Bila shaka mali hujifanyia bawa kama tawi. Sasa neno mali ni sawa na fedha. Biblia inasema hivi, je, utavikazia macho vitu ambavyo si kitu? Kama wewe akipita machinga na sendo, yani unapoziangalia hizo sendo, yani utazani Hizo sendo zimekuwa oxygen. Bila hizo sendo huwezi ukaishi. Bwana asifiwe. Kama ukipita pale mjini ukiona kuku rosti, unapoziangalia hizo kuku rosti, utadhani ukila hizo kuku rosti utaishi milele. Bwana asifiwe. Fedha usipoitengenezea mazingira ya kubaki kwako, fedha itajitengenezea mazingira ya kufanya nini? Ya kuondoka. Yaani usipojinidhamisha kuitunza fedha, itaondoka tu kwako. Kuna watu fedha kwao ni kama inapiga kelele kwamba nitumie, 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 nitumie. Yaani mwingine akiwa na fedha hayupo comfortable. Yaani akiwa na fedha ile na jinsi, yani wengine tukiwapa laki moja moja hapo mnatamani ibada iishe hapo hapo muondoke muende Kariakoo. Kwa nini? Kwa sababu unaona tunakuchelewesha ibadani, yaani unatamani kutumia. Sasa wewe ukiwa ni mtu ambaye hautaki pesa ikae kwako, yaani wewe ukiona pesa unafikia tu kutumia, wewe utakuwa maskini mpaka Yesu anafanya nini? Kwa sababu wewe fedha zako utakuwa unazipeleka kwa watu wengine. Duniani fedha hakuna zinazoondoka. Ukiona unasema uchumi ni mgumu, mwambie yako, ukiona wewe una fedha ujue zimeenda kwa wengine. Mwambie shida bwana, mnaonana aibu. Mimi kwenye masomo yangu napenda mwambiane ukweli nyewe wenyewe. Mwambie ukiona wewe fedha hauna ujue zimeenda kwa mwingine.
Ukiona fedha mjomba kwako ziondoke, ujue
Bwana asifiwe. Na usianze kusema vitu kwa ujinwa ujinwa. Kuna mtu anasema yaani uchumi umekuwa mgumu, uchumi mgumu kwako. Wakati unasema uchumi umekuwa mgumu, kuna wenzako wanaenda matembezi Dubai. Wakati unasema uchumi umekuwa nini? Kuna mwenzako anaweka bati la msauzi. Wewe unasema uchumi umekuwa mgumu. Wewe unasema uchumi umekuwa mgumu, mwenzako anaenda kulala kwenye hoteli. Kulala siku hii moja unalipia 500,000. Bwana asifiwe. Wakati unasema yaani uchumi umekuwa mgumu, saizi hata hela ya kununulia msusa imekuwa shida. Uchumi, usiseme uchumi umekuwa mgumu Tanzania, sema uchumi umekuwa mgumu kwangu. Bwana asifiwe. Kwa sababu Tanzania hii unalalamika kwamba mambo yamekuwa magumu, kuna watu wanafurahia. Bwana asifiwe. Katika jina la Yesu, Bwana atakusaidia. Katika orodha ya watu ambao wanasema uchumi umekuwa mgumu, wewe hautakuwa miongoni mwao. Mpigie Yesu makofi kama unanielewa ninachokisema. Haleluya. Kwanza lazima ujifunze kujitamkia maneno. Biblia inasema utakula matunda ya nini? Kwa hiyo jifunze, hata kama una hata 100, sema mimi kwangu uchumi sio mgumu. Uchumi kwangu uko vizuri kabisa. Kwani ukivaa vizuri kama mimi, umepiga koti lako safi, umebasi kiatu zako safi, kuna mtu atajua huna hela? Shida wale lokole mnaamini kutia huruma sana, ndo watu watakuonea huruma. Kwa taarifa yako, kadri unapo katika watu 100% unaoambia matatizo yako, 80% wanafurahia, 20% wanakuonea huruma, alafu hawatakusaidia. Bwana asifiwe. 80% unaowatulia huruma, yani nina shida, yani mtoto anatakiwa kwenda shule, yani sina hata. 80% wanafurahia, sasa limezidi hili. Linajiona lenyewe ndio lilokole sana, linajiona linajua kunena kwa lugha. Haya yamemkuta. Nena sasa kwa lugha. Haipatikani. 20% watakuonea huruma, lakini na wenyewe watakuwa ni mafukara wenzako, hawezi kusaidia. Kwa hiyo bora utulie tu, bora uombe tu kwa Mungu mpaka Mungu akwambie tunaenda kwa fulani, ndio uende kwake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jambo la tatu, usifanye nini? Usipoitengenezea fedha mazingira ya nini? Ya kubaki kwako, itajitengenezea mazingira ya kuondoka. Wakatoka kwenye mbinu zitakazokusaidia kuwa na nidhamu ya fedha, mbinu zitakazokusaidia kuwa na nidhamu ya fedha, au njia zitakazokusaidia kuwa na nidhamu ya fedha. Njia zitakazokusaidia kuwa na nidhamu ya fedha au mbinu zitakazokusaidia kuwa na nidhamu ya fedha. Njia ya kwanza tunasema tumia fedha yako kwa bajeti iliyoandikwa. Bwana asifiwe. Luka 14:28. Mtume atusaidie kusoma Luka 14:28. Tumia fedha zako kwa bajeti iliyoandikwa. Luka 14:28. Luka 14:28. Biblia inasemaje?
Biblia inasema, Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara, aketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia, anavyo vya kumalizia.
Amen. Bwana asifiwe. Ni nani anayetaka kujenga mnara? Kwa lugha nyingine sio kwa nani anataka kujenga nyumba? Hapo akae chini, ahesabu gharama, apige budget kwamba hivi nyumba nataka kujenga inagharimu shilingi ngapi? Kuna mtu mmoja alikuwa ni mfanyakazi. Hakopa hela. Hakopa hela ajenge nyumba. Amekopa hela ya kujenga nyumba, akajenga nyumba afu hela zote za mkopo zikaisha, afu nyumba imeishia kwenye renta. Bwana asifiwe. Maana huyu mtu hakukaa chini kupiga bajeti ya kutosha kwamba hii nyumba itanigharimu shilingi ngapi. Na usifanye hayo makosa. Kuna watu wanajenga nyumba miaka 20 na haziishi. Bwana asifiwe. Shida nini? Hawaendi kwa bajeti. Yaani mtu tu anataka ajenge nyumba kwa nini? Yaani kwa sababu tu ameona wengine wa nyumba, yeye anataka kujenga nyumba. Hapangi budget. Kwa hiyo Yesu hapa alikuwa anatufundisha kuishi kwa nini watumishi?
Kwa budget.
Budget. Tunachokifanya, fanya kwa budget. Usinunue kitimoto wakati wewe bajeti yako inatosha kula msusa. Bwana asifiwe. Maana yake utakuwa unaishi zaidi ya kipato chako na mwisho wa siku utaumia. Kwa hiyo ishi kwa bajeti iliyoandikwa. Yaani kama wewe kipato chako ni 2000 kwa siku, hiyo hiyo 2000 ipangie bajeti mpaka itoshe. Bwana asifiwe. Hey, sio kwa sababu jirani yako anakula wali kila siku na wewe unataka ule wali kila siku. Kama wewe bajeti yako inakutosha kula nguna, wewe kula nguna. Bwana asifiwe. Kula ugali, hautakufa usipo hakuna mtu ambaye ilisemekana kwamba amekufa kwa sababu ya kula ugali sana. Mimi unavyoniona hapa toka mwaka 2014 mpaka 2017 ilikuwa kila siku ya Mungu jioni nilikuwa nakula ugali maharage. Kila siku ya Mungu. Kwani nimekufa? Si nipo tena, nina afya tele. Ukiniona unasema ah, yaani yule mtumishi Bwana amebariki. Lakini kumbe ni ugali maharage. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama kwa wakati huu una bajeti yako inakutosha kula ugali na msusa, wewe piga ugali na msusa. Piga ugali na msusa alafu unaimba na mapambio. Unajua uzuri wa mapambio yanakufariji. Hata kama unakula chakula ambacho hakinogi, kinanoga kwa mapambio, unakula tu yote yawezekana. Unapiga msusa wako safi kwa imani. Kesho na mimi nitakula kitimoto kwa imani, na kesho kutwa nitakula kuku kwa imani. Ukishaimba imba hivyo unashangaa msusa umeshaisha na umeshashiba. Unachukua na lita moja ya maji unapiga, unaenda kulala. Siku inakuwa imefanya nini? Imeisha. Kwa hiyo ishi kwa nini watumishi? Bajeti, bajeti iliyoandikwa. Bajeti ni nini watumishi? Bajeti ni kuipangia fedha yako mahali pa kwenda, badala ya kujiuliza imeenda wapi. Bwana asifiwe. Kwa bajeti ni ramani ya kuielekeza pesa yako iende wapi. Kwa kama unapata kipato cha labda 100,000 kwa mwezi au unapata kipato chako 5,000 kwa siku, weka bajeti kwamba asubuhi natumia kiwango hiki, mchana natumia kiwango hiki, jioni natumia kiwango hiki. Kama kipato chako cha mwezi, weka bajeti kwamba mimi kwenye mwezi huu kipato changu ni hiki, natumia fedha yangu kwenye moja, mbili, tatu. Jina la Bwana libarikiwe. Usiishi kiolela tu watumishi, ishi kwa bajeti. Kile kitu kifanye kwa bajeti. Hilo ni jambo la ngapi? Wengine wanakuja hapa kanisani hata kwenye sadaka haweki bajeti hata sadaka. Ikifika muda wa sadaka ndo wanaanza kujiseti seti. Hivi nina 200 hapa. Hivi nina 100 kweli hapa. Kwa nini? Kwa sababu una budget. Ungekuwa na budget, ungekuwa na budget hadi nini? Sadaka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunasema kwamba jambo la kwanza, tumia fedha yako kwa budget iliyofaa nini? Iliyoandikwa. Useme eti mimi na budget iko kichwani. Hamna, usiamini kichwa chako. Bwana asifiwe. Kichwa chako chenyewe hicho umepanga budget, unafika unakutana na mama Ashua akwambia, "Eh, mama Jeni, umesikia mtoto wa Martha amejifungua."
Na alikuwa anaimba praise. Yaani itabidi tuwaambie wazee wa kanisa wamtenge. Tayari umeshasahau ile bajeti ambayo umefanya kichwani. Kuhakikisha wafanye watumishi unaandika. Na ndio maana mtu yote ambaye yuko serious na uchumi wake ana notebook yake, ana daftari lake maalum. Bwana asifiwe. Wangapi mna madaftari ambayo mnaandikaga mambo yenu ya kifedha? Yaani hiyo ni dalili ya kwanza. Yaani dalili ya kwanza ambayo mtu amejiandaa kuwa maskini ni kutokuwa na daftari ambalo unaandika mapato na matumizi yako. Hiyo dalili ya kwanza kwamba wewe umeamua kutimiza maandiko yanayosema maskini watakuwepo siku zote. Wangapi wanasema wakitoka leo hii kitu cha kwanza ni kwenda kununua daftari ambao watakuwa wanaandika mapato yao na matumizi? Mpigie Yesu makofi na vigelegele, maana watu wameelewa somo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tafuta daftari ambao utakuwa unaandika mapato yako na matumizi. Unaandika budget. Kila pesa ukipata usitumie tu kiholela. Hata kama mtu amekupa 1000 usitumie tu. Ichukue 1000 iandike, andika budget. Bwana asifiwe. Jambo la pili, fuata budget uliyoiweka. Fuata budget uliyoiweka. Kuna watu wanaandika sana budget lakini kufuata ni changamoto. Sasa wamama mpo? Umepanga unaenda sokoni kununua nyanya na samaki wa 2000. Unafika sokoni unakuta machinga amepitisha lipstick. Unaanza kumsimamisha, hiyo lipstick shilingi ngapi? Anakwambia hii lipstick ni 7,000 tu. Au punguzi. Hebu nipunguzie basi. Mimi na 3,000. Alete hiyo hiyo. Ulipanga kununua lipstick ukupanga? Lipstick ipo kwenye bajeti yako, haipo kwenye bajeti yako? Kwa maana yake wewe umefuata hatua ya kwanza, umeandika bajeti. Lakini hatua ya pili umefeli, hujafuata bajeti yako. Kuhakikisha kwamba unafuata bajeti uliyoiweka. Mwambie ni yako, fuata bajeti uliyoiweka. Bwana asifiwe. Na nikupe mbinu rahisi tu ya kufuata bajeti uliyoiweka. Kama umepanga kununua nyanya za 1000 na samaki wa 2000, kama una 10,000 ndani usibebe 10,000 yote. Beba 3,000, 7,000 iache. Ukifika sokoni ukikutana na lipstick utaishia tu kuitamani. Ah, ningekuwa na hela ningenunua. Utaishia tu kutamani kwa sababu hauna hela. Lakini ukiwa una hela. Sasa wamama wao walifanya wanasema, ah, ngoja nibebe na ya akiba, nibebe na emergency. Beba emergency wapi? Ndio unaenda kutumia na nilia matumizi ambayo hukupanga. Jambo la tatu, epuka kununua vitu kwa miemko. Bwana asifiwe. Luka 14:28. Epuka kununua vitu kwa nini? Kwa miemko. Epuka kufanya maamuzi kwa miemko. Kama huyo mtu ambaye alianza kujenga nyumba hajahesabu hata gharama, amejenga nyumba, amekopa mkopo benki, mkopo mpaka unaisha, nyumba imeishia kwenye renta. Leo hii ukipita mtaani unakuta kuna nyumba nyingi zimekuwa magofu. Mtu ameanza pagaya, alianza kwa kasi. Yaani watu wakianzaga msingi, yaani wanatutishia. Unaweza kufikiri ni gorofa inajengwa hapa. Wanaanza kwa mbwembwe, unakuta nyumba inafika kwenye ukuta, ikifika tu kwenye ukuta, kuta mafundi taratibu taratibu wanaanza kupungua. Kwa nini? Kwa sababu watu hawafanyi nini? Wanafanya vitu kwa nini? Kwa miemko. Yaani vijana wanasema wanafanya vitu kwa mzuka. Yaani mzuka wa kujenga ukimpata, mwaka huu lazima nijenge nyumba. Bwana asifiwe. Kwa hata na wewe epuka kufanya maamuzi ya nini? Kimiemko. Umeona tu fulani amevaa gauni jeupe. Wewe hiyo hela ukupanga kununua gauni jeupe, lakini fulani amependeza sana amevaa gauni jeupe. Wewe na mimi kesho na mimi nikanunue gauni jeupe. Hela ambayo ulipanga kutumia kwenye mtaji unaenda kununulia gauni jeupe. Bwana asifiwe. Usifanye maamuzi kwa nini? Kwa miemko. Wewe umeitwa kwenye kamati ya harusi. Kuna wale wenzangu na mimi ambao wanapenda sana sifa. Umeitwa kwenye kamati ya harusi, unajua kabisa kipato chako kwa mwezi hata 50,000 hakifiki. Sema, jamani, hebu watu tuahidi hapa. Unaanza, mimi nitatoa 500,000. Watu wanakupigia makofi na vigelegele, unajisikia vizuri.
Au unajua kabisa hata 50,000 tu ukipata, yani inabidi utoe sadaka ya shukrani. Unaweza kusema mimi nitatoa. Usifanye maamuzi wa miemko watumishi. Hata kwenye harambee za kikanisa. Usiahidi kitu ambacho hutaweza kufanya nini? Toa. Ahidi ni bora ukaahidi kitu kidogo ukakitoa kuliko ukaahidi kitu ambacho ni kikubwa ukashindwa kufanya nini? Madhara yake ni makubwa. Jambo la kwanza unakofishana na Mungu. Sababu Mungu anasema mtu akiweka nadhiri afanye nini? Jambo la pili unakofishana na watu. Hao wazee wa kanisa watakuchukia vibaya sana. Yaani yule anaahidi tu halipagi. Jambo la tatu unakofishana na nafsi yako mwenyewe. Nafsi yako itakuwa inakusuta tu. Kila ukitangaza tu jamani mchango wa vyombo, mtoe mchango wa vyombo, unakumbuka niliahidi kila 500. Lakini hata 500,000 unahitaji muujiza wa Mungu litokee ndio nitoe hiyo 500,000. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa ninachokisema? Kwa hiyo usifanye maamuzi wa kwa nini watumishi. Jipe muda wa kufanya nini? Wa kutulia. Jipe muda wa kufikiria. Muda mwingine ukiona hujajiandaa vizuri kusema, unaweza kusema jamani mimi naomba waseme wengine afu baadaye nitafanya nini? Nasema ni hekima pia. Bwana asifiwe. Niseme kwamba msiahidi, niseme kwamba kuahidi ni vibaya, lakini nasema usiahidi zaidi ya nini? Ya uwezo wako. Na ukifanya hivyo Bwana atakubariki. Bwana asifiwe. Au watumishi mimi nakosea? Naweza kusema yaani huyu mtumishi amekuja kutupunguzia sadaka kanisani. Amen. Bwana asifiwe. Jambo la ngapi la watumishi? Jambo la nne. Jifunze kusema hapana. Jifunze kusema hapana kwenye mambo, kwenye masuala ya kifedha. Mathayo sura ya 5 mstari wa 37. Mathayo sura ya 5 mstari wa 37. Tumeona tusaidie kusoma hiyo Mathayo sura ya 5 mstari wa 37. Jifunze kusema hapana kwenye masuala ya kifedha.
Na unasema Mathayo 5:37 unasema bali maneno yenu yawe ndio, ndio, sio, sio. Kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu.
Amen. Maneno yenu yawe ndio, ndio, sio, yazidio yatoka kwa nani? Kwa yule mwovu. Kuna wale watu ambao yaani anajua kabisa na kadi tatu za harusi ambazo ni za kuchangia mwezi wa 9 au za kuchangia mwezi wa 10. Alafu watu wengine wametaka za harusi anasema tuko pamoja mheshimiwa, tuko pamoja mheshimiwa. Unajua kabisa hizo kadi huwezi kuchangia lakini unachukua. Mimi mtu akiniletea kadi ya harusi nikijua kabisa mwezi huu hapa na mwezi ujao unaokuja tayari nimeshabanana na kadi za kutosha, huwa namwambia tu ukweli, kiukweli ndugu yangu umechelewa, tayari na kadi zingine. Najua wengine wananichukia, ndio maana mimi kila sehemu nikoenda wananiita majina ya ajabu ajabu. Nikiwa nyumbani wananiita David Baili, David Mchumi. Nikiwa kazini na kwenyewe wameshajua hiyo, David Mchumi, David nini. Ila mimi nafurahi. Unajua kwa nini? Ukiona wewe watu hawakuoni kama ni mchumi, unajua una safari ndefu sana ya kufanikiwa kwenye maisha. Kwa nini? Kwa sababu kipato tunachokipata ni kidogo. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa kwa kipato chako kidogo unachokipata, inabidi ujifunze kusema hapana. Hatukatai kusaidia watu, lakini saidia watu kwa nini? Kwa kiasi. Bwana asifiwe. Ukisaidia watu, watu wengi wanaosaidia watu wanaishia kuwa maskini. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu huwa hawana kiasi. Tunda la tisa la Roho Mtakatifu. Mimi nawasomea maandiko tu. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 24 na kuendelea kule, utaona kuna katika matunda 9 ya Roho Mtakatifu, tunda la 9 ni nini? Kiasi. Bwana asifiwe. Kwa maana yake chochote unachofanya fanya kwa nini? Saidia watu, lakini saidia kwa nini? Yesu anasema hapa, ndio yenu iwe ndio, sio yenu iwe sio. Yazidio wanatoa kwa nani? Haina maana mimi nakuomba msaada unanisaidia afu nikitoka unaanza kusema huyu naye amezidi. Yaani hajui kwamba kila siku tunamsaidiaga tu. Kama huwezi kunisaidia sema tu kiukweli, mpendwa, hali yangu haiko vizuri. Bwana asifiwe. Itakusaidia na mengi.
Mimi ukija ukiniomba msaada, kama ninayo nitakusaidia, kama sina nakwambia tu kiukweli, mpendwa, hali yangu ya kiuchumi haiko vizuri. Basi ukinikasirikia sawa, yule daktari ameshindwa kunisaidia, hey, daktari kabisa, hiyo ni ya kwako sasa mwenyewe na Mungu wako mtajuana, lakini mimi nakuwa nimefanya nini? Nimaliza. Kuliko ukamfariji mtu kwamba kusema tuko pamoja bwana, tuko pamoja, alafu na kufika mwisho wa siku sasa ukiona simu yake unaanza kuikwepa. Au unaanza kupiga, niko kwenye kelele bwana, niko kwenye, nitakutafuta baadaye. Hapo kumbe hata huko kwenye kelele. Unaanza kukutana na dhambi ya uongo. Bwana asifiwe. Kuhakikisha kwamba unajifunza kusema nini? Hapana. Kusema hapana sio dhambi, watumishi. Bwana asifiwe. Kusema hapana sio dhambi. Wema wako usizidi, wema usizidi uwezo. Mtu yeyote ambaye anasaidia zaidi ya uwezo wake atafilisika. Bwana asifiwe. Fikiria tu mimi mshahara wangu labda tuchukulie uwe 300,000. Alafu ile 300,000 nikipata tu yote naenda kuwasaidia watu. Wewe unafikiri naishije? Naishi maisha gani watumishi? Naishi maisha ya shida. Hivi nikienda kwa Mungu nikaenda kusema, yaani Mungu shetani ameniandama, Mungu ataniambia kitu gani? Mungu sasa ataniona ni ajabu. Kwa hiyo wema usizidi nini? Uwezo. Saidia watu lakini saidia kwa kiasi. Haya masomo hayo wengine wanayachukiaga. Wale ambao wamezoea kuishi kwa kuomba sasa. Sema yaani huyu mtumishi msimlete tena. Anataka anatufundisha uchoyo kanisani. Mimi sifundishi uchoyo, mimi nafundisha kiasi. Bwana asifiwe. Jambo la ngapi hilo? La nne. Tunaenda jambo la tano. Jambo la tano, usimkopeshe fedha mtu usiyemwamini. Usimkopeshe fedha au kumkopea fedha mtu usiyemwamini. Bwana asifiwe. Mimi kuna mtu mmoja ambaye ni hapa hapa Nzega, nimefika mwaka jana, alikuja akaniambia, tuishi, naomba nisaidie 10,000, Jumatano ijayo nakupatia. Sasa kwa sababu na yeye ni mtumishi, nikapatia. Uliza sasa hiyo hela. Jumatano ikapita, Jumatano nyingine ikapita, mwezi ukapita, mwezi mtu anakuja sasa, mtumishi tu nivumilie, nivumilie, nivumilie. Mwezi unapita, mwezi unapita, mpaka saa hizi tumeingia mwaka mwingine. Ile 10,000 mpaka leo nakwambia sijapata. Na ni mtumishi. Ni nani? Mtumishi. Hata kama mtu ni mtumishi, kama umwamini usimkopeshe wewe. Kwa sababu utakuwa umefanya nini? Ndio itakuwa imeenda. Na watumishi wana lugha zao za kipendo. Mpendwa, Bwana amekutumia mpendwa. Mpendwa, Bwana asifiwe. Kitu ambacho mimi nashangaga ni kwamba mtu akuta unamdai, alafu anakuwa yuko huru. Mtumishi, Bwana asifiwe. Unaendeleaje? Unapata wapi ujasiri huo? Binafsi mimi siwezi kupata huo ujasiri. Yaani mimi ukiwa unadai hela, yaani kama muda ambao tumekubaliana umeshapita, siwezi kuwa na ujasiri wetu wa kusalimia, kuchangamkia pesa. Na kuchangamkiaje sasa wakati unadai hela? Kuja jifunza kuna watu wana roho za ajabu. Yaani mtu anajisaulisha kabisa kama anakudai. Na kama wewe ni mlokole wa namna hiyo, sahau kuhusiana na kufanikiwa kiumamu. Sahau kuhusiana na kufanikiwa. Unajua kwa nini? Wewe niwaambie kitu kimoja watumishi. Unapoamua kumfanyia mtu ubaya, unaamua kupambana na Mungu. Biblia inasema hivi, kisasi ni juu ya nani? Ya Bwana. Kwa maana yake kama umeniazima mimi hela afu hujanirudishia, uwe na uhakika hata mimi nisipoamua kukudai, ule ugomvi Mungu ananunua ule ugomvi. Mungu amejitolea kununua hiyo vita. Unapodhulumu pesa ya mtu, na nawaambia kitu kimoja, kama kuna mtu ulimwazima hela alafu ukajisaulisha ukasema ameshasahau, hata kama yeye amesahau, ujue Mungu hajasahau. Bwana asifiwe. Mungu hajafanya nini? Kuna mtu mmoja nilimwazimaga hela, ilikuwa kama shilingi ngapi, 150,000. Nikamdai, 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 Nikaona kila siku ananipiga piga kalenda. Nikamwandikia sentensi moja tukamwambia God is my judge. Nikamwambia na sitakudai tena. Nilipoandika tu statement yule jamaa akaogopa. Akasema ah, unajua sio hivyo, unajua mambo hayajakaa sawa nini? Baada ya muda akasema ngoja basi nakutumia hela yako. Hela yangu ikarudi. Bwana asifiwe. Kuna muda mwingine tu mwambie tu mtu ukweli. Utaki kunilipa hela yangu eh? Sawa. Mungu ni hakimu wangu. God is my judge. Sikudai tena. Samehe, acha. Mungu atapambana naye. Jina la Bwana libarikiwe. Na wewe kama kuna mtu hata kama ulimwazima 200, usipoirudisha hiyo hela, hata kama tukuombee hapa mpaka uote kipara kwenye kichwa chako, uwe na uhakika hutafanikiwa ng'o. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu unatakiwa umrudishie hela yake. Mwambie jirani yako, kama kuna mtu hujamrudishia hela yake, kamrudishie leo. Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi ya kwamba hata kabla ya kupeleka sadaka, nenda kapatane na nani? Na mshtaki wako kwanza, ndipo ufanye nini? Utoe sadaka. Kuna mwingine unatoa sadaka zako, unatoa mafungu ya kumi, unatoa nini? Unajiuliza kwa nini ubarikiwi? Kumbe kwa sababu ya kukosa nini? Uaminifu. Kwa hiyo usikopeshe mtu ambaye huna nini? Wakiana humwamini. Sasa hivi usimkopeshe mtu usiyemjua. Kuna watu unawajua vizuri lakini unajua hawaaminiki. Usimkopeshe huyo mtu wa namna hiyo. Na kitu kingine, kwa mfano mtu anakuja tu moja kwa moja anakuomba naomba uniazime 100,000, usimwanzie na hela kubwa. Nakupa mbinu za kivita. Mtu amekuja kukopa 200,000, usimpe 200,000. Mwambie sasa mimi nakupa 20,000. Alafu pambana pale na nyingine, alafu utakuja kunirudishia. Biblia inasema aliye mwaminifu kwenye kidogo hata kwenye makubwa ni nini? Kama mtu hawezi kuwa mwaminifu kwenye 20,000, usitegemee atakuwa mwaminifu kwenye 100,000. Bwana asifiwe. Na mimi nikwambie kitu kimoja, watu wote ambao wao wanakuazimaga hela huwa wanaanza kutesti. Mtu anaweza ukamwambia hebu niazime buku hapo mtumishi nakupa. Usipompa usitegemee siku utakuja na shida ya 10,000 utamuomba atakupa. Hawezi kukupa. Kwa sababu ameshakuona wewe sio. Bwana asifiwe. Muulize jirani yako, unaelewa, unamuelewa lakini mwalimu anachofundisha. Au ndo anaingilia huko anatokea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo la sita, usimkopee au kumdhamini mtu usiyemwamini. Usimkopee au kumdhamini mtu usiyemwamini. Mithali 11:15. Mtume atusaidie kusoma. 11:15. Biblia inasemaje?
Inasema 11:15 inasema amdhaminie mgeni akosi ataumia. Achukiaye mambo ya dhamana yuko salama.
Atakuwa achukiaye mambo ya dhamana atakuwa amdhaminie mgeni akosi atafanya nini? Ataumia. Wamama mpo? Mtu anakuja akwambia hebu naomba unikopee kwenye kikoba. Sio, hebu nikopee kwa fulani. Hapo ni mtu ambaye hata hujamchunguza kwa makini. Bwana asifiwe. Kuna watu wameingia kwenye matatizo makubwa, wengine ambao wamefungwa kwa sababu tu ya kudhamini watu ambao hawaaminiki. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kabla hujaamua mtu kumdhamini mtu, jiulize, hivi huyu mtu kweli anaaminika? Na muda mwingine unakuta mtu anataka umdhamini, lakini moyoni huku unasikia uzito. Alafu unasema ah, nikikataa kumdhamini mama fulani sijui atanichukuliaje? Ushosti utavunjika. Hivi kati ya kudaiwa milioni 3 na ukapelekwa rumande na ushosti kuvunjika, kipi bora? Sasa wamama, ili shida ipo kwa wamama, kwa baba sio ngumu sana mtu kumdhamini. Yaani wamama ndo wanaendaka kwa hisia. Ay, mama fulani, hebu nidhamini bwana. Watu hao wanakimbia. Kule nyumbani kuna watu walimdhamini mtu kwenye kikoba chao, akakopa takriban milioni 2. Hapo akakimbia.
Baki wale wadhamini waliomdhamini, ikabidi ile deni walilipe. Wakati wanavunja kikoba, wale wakashikiliwa, wakawekwa kizuizini, hamtoki hapa mpaka hiyo milioni 2 imefanya nini? Imerudishwa. Bwana asifiwe. Usimdhamini nani? Mgeni, mtu usiyemwamini. Usimkopee mgeni, mtu usiyemwamini. Wengine mnajifanya nyinyi ni mafundi wa kukopa. Una shida ya shilingi ngapi? 500,000. Hebu ngoja nikakukopea kwa mwinjilisti pale. Unajua kwa mwinjilisti, hebu niazime 500,000 na shida. Yaani nina shida. Kumbe shida sio ya kwako. Shida ya shosti yako. Siku hiyo shosti yako akikimbia, ndipo utajua kwa nini kuku hakojoi. Bwana asifiwe. Ndio unarudi kwa mwinjilisti, unajua mwinjilisti, mimi ile hela, nini Bwana, unajua ile hela sijui shetani ametutenda jeuri nini. Mambo ya shetani yanaanza kuingia hapo sasa. Mara kwanza kwenye kuomba ile shetani hakuwepo. Ila baada ya kutokurudisha hela ndio shetani anaanza kuingizwa. Shetani ndio mwenyewe tunamsingiziaga tu bure. Maeneo mengine yahusiki kabisa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo watumishi, usimkopee mtu ambaye haumwamini, usimdhamini mtu ambaye hauna uhakika naye. Ni bora watu wakakuona mbaya, ni bora watu wakakuita majina ya ajabu, bora watu waseme wewe sio mtumishi, lakini uwe katika usalama. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Mimi nawaambiaga watu, ni bora hata mseme mimi sio mtumishi, lakini linapokuja swala la uchumi, huwa nakuwaga niko serious sana. Bwana asifiwe. Kwani watu wakisema wewe sio mtumishi au ukiwa mtumishi, shida kitu gani kinaharibika? Kwani ukiniita mtumishi kuna hela zinakuja? Napata hela. Kwani ukisema wewe ni mtumishi, katika watumishi wote dunia nzima wewe ndio mtumishi namba moja, napata hela? Usiponiita wewe mtumishi, Yesu akinijua ni mtumishi, si inatosha? Bwana asifiwe. Namba 7. Usipuuzie matumizi madogo madogo. Usipuuzie matumizi madogo madogo. Usipuuzie matumizi madogo madogo ya kifedha. Luka 16 mstari wa 15. Luka 16 mstari wa 10 Biblia inasema hivi: aliye mwaminifu kwa kidogo hukuzwa. Anasema huwa mwaminifu kwa makubwa. Aliye mwaminifu katika mambo madogo madogo anakuwa mwaminifu hata kwenye makubwa. Kwa sababu anasema bado fanya nini? Maliza hapo. Waga mimi muda mwingine siku nyingine nashangaga sana. Unakuta una 10,000 hapa. Ukienda tu kuichange, ukaanza tu kutumia. Shangaa inaisha na unaanza kutimiza. Silikuwa na 10,000 tu hapa imeisha isha. Kwa hiyo usipuuzie matumizi madogo madogo. Useme tu nimenunua karanga tu 100. Nimenunua Pepsi tu 600. Hizo 600 600 zikiwa 10 zitakuwa shilingi ngapi? 6,000. Hizo 100 100 zikiwa 10 zinakuwa shilingi ngapi? 1,000. Kwa hiyo usichukulie poa matumizi madogo madogo. Jiulize kwamba kila siku ungekuwa unaweka 200 tu leo. Toka mwaka umeanza, kila siku ungekuwa unaweka 200 200 200 200, leo ungekuwa na shilingi ngapi? Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja alijiwekea mkakati kwamba yeye silver hatumii. Kila akibakiwa na silver anaweka kwenye akiba. Alijiwekea kibubu cha chuma. Kila akiwa na silver anaweka kwenye kibubu, anaweka kwenye kibubu. Yule mtu anasema ikifika wakati yani amechacha hana hata 100 kwenye uchumi wake au kwenye akaunti yake ya benki. Akichukua zile silver akizichange, akuta ni hela nyingi tu ambayo inamsaidia kutatua matatizo yake mbalimbali. Lakini wewe ukipata 100 100 unasema hii ya Big G tu hii. Hii ya karanga tu hii. Hii ya kununulia mwindi. Endelea kununulia mwindi sana. Tajiri utaendelea kusikia redioni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usisahau matumizi madogo madogo. Leo hii kama mimi ningekuwa kama wewe, leo hii ningeenda kununua kibubu. Kibubu cha 500. Nikitumia tu kambaka 100, kambaka 200, Natupia ile 200 kibubu. Hivyo hivyo, tupia, tupia, tupia. Mimi na mdogo wangu mmoja alikuwa anasoma shule ya msingi. Alikuwa anapewa hizi hela za kulia hizi, za kulia shule. Hizi mia mia, mia mia, kuna siku moja akavunja kile kibubu chake. Tukahesabu ilikuwa takriban kama shilingi 30,000. Ni mtoto mdogo. Mia ngapi? Mia mia tu, mia mbili, mia mbili za. Je, wewe ungekuwa unatunza hizo mia mia ungekuwa na shilingi ngapi? Mwenyewe yako wewe ungekuwa unatunza mia mia toka Januari, sasa hizi ungekuwa na shilingi ngapi? Bwana asifiwe. Wangapi wananiambia wakitoka hapo wanaenda kutafuta vibubu, wataanza kuweka mia mia zisizokuwa na kazi. Wekeni akiba, unaanza kuweka kwa vitu vidogo vidogo kama hivyo. Bwana asifiwe. Sio mpaka uanze kuweka malaki laki. Kwa hiyo usipuuzie matumizi madogo madogo. Tunakaribia kumaliza watumishi. Maana wengine wanasema, "Ah, huyu naye hamalizi tu." Wengine wanaanza kufikiria, wameshaanza kufikiria ugali na msusa sasa hizi. Namba 8. Usikope mikopo mibaya. Usikope mikopo mibaya au isiyokuwa ya lazima. Mithali 22 mstari wa 7. Usikope mikopo mibaya au isiyokuwa ya lazima. Mithali 22 mstari wa 7, Biblia inasema hivi: akopaye ni mtumwa wa akopeshaye. Biblia inasema tajiri humtawala maskini. Lakini pia inasema akopaye ni mtumwa wa nani? Wa akopeshaye. Kwa maneno mengine ni kwamba kuwa na madeni mengi ni nini? Ni utumwa. Mwambie jirani yako, kuwa na madeni mengi ni utumwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usikope kama hakuna ulazima wa kukopa. Yaani kwa sababu tu umemwona fulani amekalangiza kitimoto na wewe unaenda unakopa. Hebu mama fulani, hebu niazime 10,000 hapo na kurudishia kesho kutwa. Kwa sababu tu na wewe unataka na wewe uonekane na wewe unakula kitimoto. Kula sana hiyo kitimoto. Utakula kitimoto, utaenda kuitupa chooni, kesho kutwa itafika sio 10,000 utaitoa wapi? Bwana asifiwe. Kwa hiyo usikope kama hakuna ulazima ufanye nini? Usikope mikopo mibaya. Mikopo imegawanyika katika maeneo makubwa mawili. Kuna mikopo mizuri, pia kuna mikopo mibaya. Bwana asifiwe. Kuna mikopo mizuri na pia kuna mikopo mingapi watumishi? Mikopo mibaya. Mikopo mizuri ni mikopo ambayo inatumika kuzalishia fedha. Mikopo mizuri ni mikopo ambayo fedha unayoipata inatumika kwenye shughuli za kuzalisha fedha. Mikopo mibaya ni mikopo ambayo fedha inayotumika inatumika kwenye matumizi yasiyozalisha fedha. Unakopa ili kununue TV, unakopa ili ununue smartphone, ununue macho matatu, si macho manne. Yaani wewe ukiwa hivyo nakusikitikia sana. Kwa hiyo ukope kukiwa kuna sababu maalum, umetingwa kweli, unakaribia kufa, umelala na njaa, unakaribia kufa, ndo ukope. Sio tu eti unakopa kwa ajili ya kununulia hela, kununulia nguo za Krismasi. Kwani Krismasi ukivaa nguo za zamani inakuwa sio Krismasi? Eti watumishi. Maana wengine wameshajiwekea kila siku lazima avae nguo mpya. Yaani mimi siku haiwezi kanipita bila kuvaa nguo mpya. Kwa hiyo anaona nguo afanye nini? Kopa. Namba 9. Weka akiba kila fedha unayoipata. Mithali 15 mstari wa 6. Weka akiba katika kila fedha unayoipata. Mithali 15 mstari wa 6. Biblia inasema hivi kwenye Mithali 15 mstari wa 6, inasema katika nyumba ya mwenye haki muna akiba nyingi. Katika nyumba ya mwenye haki muna akiba nyingi. Lakini inasema bali mapato ya mdhalimu ni tabu tupu. Bali mapato ya mdhalimu ni tabu tupu. Kwa hiyo kuwa mwenye haki kwa sasa ni mtu aliyeokoka. Bwana asifiwe. Maana yake kwa tafsiri nyingine Biblia inasema katika nyumba ya mtu aliyeokoka muna nini? Akiba nyingi. Wangapi hapa wana akaunti za benki ambao wanawekaga fedha zao za akiba? Okay, wangapi wana vibubu hapa? Angalau Angalau kuna wachache. Tuwapigie makofi hapa angalau wenye vibubu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wenzangu na mimi wengine nikikupa 10,000 tu hapa tayari umeshaipigia bajeti ya kitimoto yote na imeisha. Sio hivyo? Wewe mambo ya akiba hayapo. Na wengine wanajifaidi wewe. Unajua hata Biblia inasema msisumbukie ya kesho. Ya kesho yajisumbukie yenyewe. Wewe. Kesho yajisumbukie yenyewe. Eti angalieni ndege wa angani hawapandi wala hawavuni. Ndege wa angani hawapandi, hawavuni, lakini wanatafuta chakula. Ushaona ndege wa angani anakaa tu hivi, anasubiri chakula kimjie hivi. Ulishaiona hivyo? Ndege wa angani hafanyi nini? Anatafuta. Kwa hiyo tuyaelewe maandiko, tumwambie jirani yako usiyakurupukie maandiko, yaelewe. Mwambie usiyakurupukie maandiko, yaelewe. Bwana asifiwe. Ule mstari haukumaanisha hivyo kwamba eti usitafute, usiweke akiba, hapana. Kwa Biblia inatutaka tuweke nini? Akiba. Katika nyumba ya mwenye haki kuna akiba tele. Bwana asifiwe. Ukipata 10,000 jitahidi angalau weka angalau hata 10% ya kila fedha unayopata. Weka akiba. Bwana asifiwe. Kama huwezi 10% anza basi hata na 1% au 5%. Okay, 5% ya 10,000 ni shilingi ngapi watumishi? 500 tu. 5% ya 100,000 5,000. Kwa hiyo unashindwa kuweka 5,000 eti watumishi. Mtu amekupa 10,000 ambao ulikuwa hata uwazi. Unashindwa kuweka 500 kweli? Umeweka fungu la 10, 10,000, 1,000 umeweka. Kwa hiyo weka akiba kila fedha unafanya nini? Ipata. Usile yote. Usile kuku na mayai. Kuna watu wao wanakula kuku na nini? Ukiona wewe kila pesa ukipata unatumia yote, maana wewe unakula kuku na mayai yake. Hapo unategemea ongezeko. Hakuna ongezeko. Katika kila fedha ambayo Mungu anakupa, anakupa mbegu pamoja na nini? Na chakula. Kama Mungu anakupa fedha wewe ambayo ndani yako kuna mbegu, wewe unatumia yote, ni ngumu sana kufanikiwa. Namba 10 tunamalizia. Epuka kuishi maisha juu ya uwezo wako ili kuwafurahisha watu wengine. Epuka kuishi maisha juu ya uwezo wako ili kufurahisha watu wengine. Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 6. Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 6. Epuka kuishi maisha juu ya nini? Ya kipato chako ili kufurahisha watu wengine. Biblia inasema hivi, walakini utauwa na kuridhika ni faida kubwa. Wote tuseme utauwa na kuridhika ni faida kubwa. Bwana asifiwe. Hata kama umechoka ni kuwa makini tu hapa, tunamalizia pointi ya mwisho. Utauwa na kuridhika ni nini watumishi? Ni faida kubwa. Nimesema wewe kama uwezo wako ni kula msusa, kula msusa, piga na mapambio, msusa utaenda vizuri. Bwana asifiwe. Usitake kujilinganisha na watu wengine. Kama wewe uwezo wako ni kuvaa mtumba, vaa mtumba vizuri, uko ndani ya Yesu, furahia. Ukija hapa piga mapambio, usijali watu wanakuonaje. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hey, ukijithamini watu watakuthamini, ukijikubali watu watakukubali. Yaani yule jamaa pamoja na kwamba anavaa zile nguo za malapulapu, lakini jamaa anajiamini yule. Jiamini. Mdada, hata kama sketi zako unaweza kuchagua kweli 200 200, 500 500. Ukipiga hiyo sketi yako, tembea kwa maringo. Jiamini. Bwana asifiwe. Hata kama mtu amevaa nguo ya 100,000, sema hiyo 100,000 ni ya kwako. Na mimi tu ni swala la muda. Na mimi nitavaa tu gauni la 100,000. Kwa hiyo tembea huko unajiamini, ridhika na uwezo ulionao sasa, lakini usibweteke. Kwa tofauti kati ya kuridhika na kufanya nini? Kubweteka. Kubweteka ni kuto kuchukua hatua za makusudi kutoka kwenye hali ulionayo. Lakini Biblia inataka tufanye nini? Kuridhika kuna faida kubwa. Hautakopa mikopo isiyokuwa na maana. Watu ambao hawajaridhika ndio wanakuwa hivyo. Sasa wadada wengine hawaridhiki hata na ngozi zao. Wadada wengine Mungu amekujalia ngozi nzuri nyeusi. Unataka kuanza kutafuta makrolaiti ili shida wewe uwe mweupe ili uvutie. Wengine wanaweza kuchoma mpaka sindano Ili wawe sijui na shape, wawe na yaani vitu vya ajabu sana. Watu hawaliziki na jinsi walivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe dada. Kama umekaa na mdada, mwambie mdada rizika na jinsi Mungu alivyokuumba. Mwambie usije ukajaribu. Bwana asifiwe. Kuna wadada wengine yani baadaye anajiremba anajiremba, hajalizika jinsi alivyo, mpaka baadaye kupendeza anakuwa anatisha. Mimi kuna harusi zingine nikiendaga simwangaliaji bibi harusi mara mbili mara mbili, kwa sababu unakuta umwangalia mara ya kwanza unafikiri mbona kama ni jini fulani hivi huyu bibi harusi. Unakuta anatisha baada ya kupendeza, baada ya kuvutia anatisha. Mwambie kama kuna mdada, mwambie uwe ujirembe kwa kiasi, usije ukatutishia. Bwana asifiwe. Amen. Kuna fomu ambazo nilijaza. Wangapi wamejaza zile fomu? Bwana asifiwe. Sasa wale Wakristo wenzangu na mimi wa Jumapili wale hawaelewi hata tunazungumzia nini. Kuna hizi fomu watumishi. Sasa hizi fomu hatutaziombea leo, tutaziombea Ijumaa, Jumatano. Tunatoa muda mwingine wa kufanya nini? Kujaza vizuri, wengine hawajajaza. Naomba shemasi mmoja aje. Shemasi mmoja aje. Kama ukupata zile fomu, kama mtu hajapata fomu alafu ana sehemu ya kuandikia, umpe hizi fomu. Wenye nacho wanaongezewa, wasiwe nacho hata kidogo, wasiokuwa nacho kinanyang'anywa. Tafuta mtu ambaye ana sehemu ya kuandikia. Kama ana notebook usimpe. Mtu mwenye sehemu ya kuandikia ambaye yuko serious, anakuja ibadani hadi kutalii, anakuja kujifunza. Hana fomu, umpatie. Hiyo fomu au hatugawi kwa ajili ya kufungia mandazi. Sio kufungia mandazi. Tunagawa kwa sababu ya kusaidia kushinda vita dhidi ya umaskini. Ina maelekezo hapo. Kama hujaelewa, wale wa Jumatano waliokuwepo nimewaelewesha vizuri, utawafuata watakuelewesha. Bwana asifiwe. Jumatano itakuwa ni siku ambayo tutaanza tutaziombea rasmi hizo fomu. Bwana asifiwe. Amen. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Usinipite Bwana,